And farmers in Makina area of Taita Taveta County are counting losses after loitering jumbos destroyed their farms in the night. The elephants have destroyed crops and fish ponds in the area, and the farmers, who say it is not the first time they have incurred losses because of the elephants, now want Kenya Wildlife Service officers to intervene. They say the area is manned by only two KWS officers who are often overwhelmed.
Sasa hata unashangaa hii ni
Kila tukitengeneza nani mmea, tukishaweka nasa, tukipanda, ikiwa ile imefikia wakati wa kwamba kiwango cha kwamba tuende sokoni, ndo wanyama wanaingia wanaharibu ndovu. Sasa tukiita maaskari, askari ni mmoja peke yake na ana pikipiki, na sheria ya serikali inasema askari akiwa ni mmoja asitembee peke yake mahali kuna wanyama. Sasa inabidi anakuja kama kujihimiza kwa sababu ya wananchi vile wanavyompigia kelele.
Wakati unakuwa unataka kufukuza hao ndovu, hao ndovu wenyewe wanakuregelea, na sisi tunazidi kung'ang'ana ngawa wasiingie kwa fish point ya Izuru. Sasa tunakuwa na shida, kila kitu tulichokuwa nacho hapa chote kimeisha.